Profesa Magoha, ambapo safari ya mwisho ya Profesa George Magoha hatimaye imefika kikomo hii leo, huku familia yake ikimkumbuka kama baba na kiongozi wa hadhi ya kipekee. Wakimumiminia sifa, mkewe Daktari Babra Odudu na mwanawe Daktari Micheal Magoha wamesisitiza umuhimu wa kuipa familia kipaumbele na kuwa kiongozi wa kupigiwa mfano. Samia Dika anatufungulia jamvi la Look Up Wikendi na safari ya mwisho ya marehemu Profesa George Magoha.
Wanasema mfalme hafi. Hii imedhihirika hii leo katika sherehe ya mwisho ya marehemu Profesa George Omore Magoha, kaunti ya Siaya, wakati familia, marafiki, viongozi na majirani walimiminika kwa wingi kumpa heshima za mwisho shujaa huyu. Akimwomboleza mumewe wa miaka 40, Daktari Babra Odudu ameendelea kusisitiza kuwa mumewe alikuwa na hadhi ya kupigiwa mfano na kuwasihi waombolezaji wote kufuata nyaya zake na kuashiria utayari wake kuendelea kuongoza familia yake licha ya kutokuwepo kwa mpenzi wake.
My husband was a classy man, and I hope that today that mantle will fall on the same people who came to mourn yesterday, that they will now continue in that same fashion of being classy.
Kakake John Obare ameeleza ushirikiano wake wa karibu na Profesa George Magoha na kuwataka nduguze kuendeleza kazi aliyoianzisha Magoha.
My sisters, the two of them, and my brother Joseph, remain focused on what our mother's legacy, what George's legacy has been.
Kwa njia ya ucheshi, ndugu ya Daktari Babra Odudu, Daktari Ekan Augustus, ameeleza masaibu Profesa Magoha alipitia kabla ya kupata jiko kutoka kwa familia yao nchini Nigeria, akieleza jinsi ndoa yake imepelekea mafanikio katika sekta tofauti nchini Kenya.
He applied to join our family. We are all families of doctors. My father was a doctor. Four of my siblings are doctors. Three of my children are doctors. So when he applied, we had to vet it very seriously. And when you see that we accepted him, you can see the product. You see the finished product. You see what he did to Kenya.
Ni dhahiri kuwa kufa si kuisha, kwani kifo chake Profesa Magoha si mwisho wa mengi mema aliyoyatenda. Ataendelea kupigiwa mfano kwa vizazi vijazo kupitia miundo misingi muhimu aliyoanzisha hususan katika sekta ya elimu. Samia Dika, Look Up TV.
Naam, na.